Hayo yamesemwa na daktari bingwa anayehudumia watoto wachanga mahututi kutoka hospitali ya rufaa ya Tumbi, Dr. Elika Mrema, kwenye hafla fupi ya kupokea msaada wa mashine ya kusaidia watoto incubator kutoka taasisi ya Medwell iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Kutokana na idadi hii ya watoto wanaolazwa kuongezeka, inaishiria kuwa huduma inapatikana na awali kulikuwa hakuna huduma hiyo. Sasa katika kupatikana kwa huduma hii inasaidia kupunguza vifo vya watoto.
Kwa uanzishaji wa huduma hii inasaidia sana, imesaidia kushusha vifo vya watoto na tunategemea itasaidia zaidi. Sisi kama hospitali ya rufaa tunapokea watoto waliozidiwa au mahututi au ambao wameshindwa kuhudumiwa kwenye vituo vya chini kuanzia level ya zahanati mpaka hospitali ya wilaya. Sasa tulikuwa kuna ongezeko la vifo. Tangia wakati tunaanza huduma hii tulikuwa tunapokea, ule mwezi tulipokea watoto 15. Lakini kwa miezi mitatu ya mwaka jana 2020 tulikuwa tunapokea sio chini ya watoto 35 kwa mwezi mahututi wachanga. Kwa mwaka huu tangia tumeanza jana tunapokea sio chini ya watoto 55 kwa mwezi. Kwa hiyo idadi ya wanaolazwa mahututi wameongezeka. Sasa hivi huduma zinapatikana hapa, labda mwanzoni zilikuwa hazipatikani. Lakini vile vile imesaidia kupunguza vifo vya watoto wachanga. Mwanzoni tulitoka asilimia, tumepunguza mpaka asilimia 3.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Medwell Mushtaq Al Faiza amesema wanatambua na wamekuwa wakiona kupitia vyombo vya habari juu ya tatizo la kuwepo kwa vifo vya watoto, hivyo wameguswa na kuunga mkono jitihada za serikali katika kusaidia tatizo hilo.
Itasaidia kwenye hospitali hiyo kubwa ya serikali ambayo hospitali nyingi ya serikali zinapata shida za vifaa. Kwa hiyo tulifikiria kama tulete hapa. Tunayo wafadhili wetu ambayo wako wa nchi ya nje na hapa ndani pamoja. Tumewaambia na wao wakubali, kwa hiyo tunafikiria tulete hiyo hapa.
Sababu kubwa ya vifo vya watoto wachanga imetajwa kuwa kuzaliwa kabla ya muda kwa watoto, maambukizi ya damu pamoja na waliopata tatizo la upumuaji mwanzoni. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.